Tafsiri zaidi.
Ilikuwa mapema sana ile.
No, penalty haina muda wa kutoka. Penalty ina muda wote, inaweza katoka mwanzoni, inaweza katoka mwishoni, muda wote ambao tukio linatokea then penalty inapaswa kutoka.
Da. Ndio.
Unaweza kusema sisi pia tuko na advantage ya kuangalia marudio, lakini labda yeye naye mwamuzi kwa sababu alikuwa anaona kutokea mgongoni, alihisi labda Bakari kagusa mpira au labda alihisi Miquissone kateka advantage ya situation ya mguu ambao ulirushwa na Mwamnyeto, lakini kimsingi ile ilipaswa kuwa penalty.
Ya, sahihi. Ndio.
Tukio la pili nadhani ile red card. Ile ni clear red card.
Okay.
Hauwezi kupinga wala kufanya chochote, na mwamuzi anaonekana aliona tukio straight, na ndio maana uliona baada ya kupiga filimbi mtu wa kwanza alienda kusimama kwake ilikuwa ni kwa Mukoko, kwamba alihisi kabisa wewe kuna tukio tayari umeshalifanya na nimeshaliona, kwa hiyo kulala kwako chini ni kama una buy time. Kwa hiyo wakati ule naye nadhani Mukoko naye alikuwa amempa time mwamuzi ya kujifikiria, iwe ni njano au iwe ni nyekundu, umeelewa?
Ndio.
Lakini ile ni red card offense kwa sababu kadhamiria kufanya kile anachokifanya.
Ndio.
Yellow card kwenye elbows inatoka kwenye ile mipira ambayo tunasema mlikuwa mnaruka juu. Kwa hiyo kuna mkono umemgusa mwenzio hizo, yani kwamba kwenye incident za kuruka, lakini sio kwenye incident kama ile mpira ulikuwa ni huko huku chini, wewe umerusha kabisa, umeswing mkono wako kwa ajili ya kumpiga mwenzio elbow, ile ni red card. Tukio lingine ni la Joash Onyango kula yellow card alivyoenda kumsukuma Yakuba.
Yakuba. Ndio.
Yeah, mwamuzi alifanya kitu ambacho kinastahili kufanyika kwa sababu Joash Onyango hakuwepo eneo la tukio. Ametoka kutoka kule kaja kwenye eneo la tukio afu kaenda kucommit violence. Yaani kaenda kumsukuma moja kwa moja Yakuba, hakwenda pale kufanya peacemaking.
Ndio.
Haya, kwa hiyo umekuja kutoka huko straight away na unamsukuma mtu mbele ya mwamuzi anaona. Ilipaswa kuwa ni yellow. Na ndio maana uliona hata yeye Joash baada ya kupata yellow hakuongea kitu. Alikuwa anajua kosa alilofanya ni kitu ambacho mwamuzi akikuacha bila kadi, yani kakuheshimu kwa kiasi kikubwa sana, au pengine kakupendelea kwa kiasi kikubwa sana, lakini ile ni bookable offense na ilienda kwa right call. Binafsi nadhani referee kwa 80% amefanya sawa.
Perform vizuri eh?
Ya kwenye matukio ya utata namna ya kuyangamua kwa 80%.
Yeah.
Unajua tunasema kufanya kwa 100% maana yake labda kama huo mtihani ulitunga na mwalimu, yani marking scheme ya mwalimu unayo, au labda kuna hata ukipata zote kuna zile marks za wino zile unajua siwezi kukupa 100, lakini binafsi I think Arajiga kafanya kwa 80%, it was perfect.
Ya, ni kweli. Ndio.
Tukio pekee ni lile tu, na sasa hivi wana Simba ukiwauliza hawatokumbuka tena habari ya penalty. Nadhani ilikuwa equalized zaidi na ile red card. Ange miss time kutoa ile red card, nadhani kila kitu ndio ingekuwa kimechange pale.
Sawa. Anuari, wewe unasemaje kwa matukio ambayo umeyaona, pengine inawezekana hayo Jobu ambayo ameyazungumza unaweza ukajazia nyama ili twende na wakati.
Na kwa matukio mengi Jobu amemaliza.
Ndio.
Lakini pia kwa waamuzi kama mwamuzi alichelewa sana kuingia, kama kuingia mchezoni hivi, kwa sababu mwanzoni kuna matukio alikuwa unaona kabisa Arajiga, lakini baadaye akaamua kuwa boss na akafanya kile ambacho kina style.
Arajiga eh?
Lakini mimi kuna vitu fulani ambavyo unahisi kwenye game za Simba na Yanga kama huwa waamuzi wanaogopa. Sawa, hii red card imetoka sawa, lakini ukiangalia battle ya Boko na Mukoko sasa hivi ndio imekuja yaani finali hii ndio imekuja kumaliza ile battle, lakini ilianzia kwa Julai 3 kwa Mkapa, na ilikuwa kuna red card unaiona kabisa katika ile, lakini maamuzi hayakuwa vile yanavyotakiwa.
Julai 3 kwa Mkapa, ndio.
Lakini kwa waamuzi wetu wafanye vile inavyotakiwa. Duniani wanafanya hivyo.
Ndio.
Kama ni dakika ya 3 inatakiwa penalty, weka. Dakika ya 3 red card, weka. Nakumbuka kuna mchezo mmoja ilikuwa ni Liverpool na nani sijui kama soma news sijui nani, Gerrard aliingia na Man United alimfanyia Ndaerela.
Na Man United alimkanyaga Ndaerela. Yeah. Sekunde 49 tu Gerrard kadumu uwanjani.
Yani kaingia sekunde 49 nyekundu, umeenda kukapa na ni dabi hiyo. Kwa hiyo kwa waamuzi kuondoa hivi vitu vyote, wafanye vile inavyotakiwa, wasitake kubeba kwa sababu mpira umeanza, tusifanye maamuzi, tusubiri baadaye. Mpira uko hivyo. Kama umeshapuliza filimbi, maana matukio yameshaanza na sheria zimeanza pale.
Arajiga alikuwa mbali na tukio ama alikuwa karibu na tukio?
Ya penalty hakuwa mbali kiasi cha kwamba asilione tukio.
Ndio. Okay.
Bahati mbaya kwake ni kwamba mpira, uelekeo wa ule mpira, angalia alipokuwepo Miquissone, angalia alipokuwepo Mwamnyeto, angalia na ule mpira ulipokuwepo pale. Refari anaangalia mwelekeo wa mpira, mpira uelekea huku, Ambapo yule Mwamnyeto alirusha ile teki. Kwa alichokiona yeye inawezekana ni kwamba aliona kwamba Mwamnyeto aliugusa kwanza mpira alafu ndo akaenda akamgusa Miquissone.
Ndio.
Lakini utajiuliza line 1 alikuwa wapi muda ule kuweza kumsaidia referee? Yeye ndo alitakiwa amsaidie referee. Na kwenye vipengele vya referee inaruhusiwa line 1 ama line 2 kumshauri referee kwenye masuala kama yale.
Ndio.
Lakini referee haruhusiwi kumshauri line 1 ama line 2 kwenye tukio lolote, kutokana na kwamba yeye line 1 ana uwezo wa kuona matukio mengi uwanjani kutofautisha na referee hawezi kuona kazi yoyote ya line 1. Line 1 mara nyingi huwa wanaamua matokeo ambayo ni ya offside, na offside mara nyingi referee anakuwa nyuma ya mpira, kwa hiyo ni ngumu yeye kuona. Kwa hiyo ile penalty alotakiwa wa kwanza kumshauri referee alikuwa ni line 1, alitakiwa amwambie referee kwamba hichi na hichi kilitokea ilistahili kuwa penalty. Kwa hiyo ile ilistahili kuwa penalty. Lakini kidogo unaweza ukamvua huo mzigo wa lawama Arajiga na ukambebesha line 1, alitakiwa yeye amshauri.
Line 2 of course.
Line 2 eh? Yes, kwa line 2 yeye ndo alitakiwa amshauri Arajiga kwamba ile ilitakiwa iwe penalty.
Bwana, sawa, ni matukio ambayo yametokea katika mchezo kesho asubuhi katika Sports Arena. Tutatazama kwa marefu na mapana kweli kweli, lakini performance ya mchezaji mmoja mmoja. Nitapa fursa ya wasikilizaji hapa nao pia watoe maoni yao, lakini nitakuja kwenu Nasri Anwar Binde pamoja na George Jobo kunipa performance ya mchezaji mmoja mmoja, pengine ni mchezaji gani kwako ambaye ameperform vizuri katika namna moja ama nyingine. Na kuona hapa Ansi TZ Pomkai, Andrea Amos Ludiga wa Kimara, leo Pomkai tumewapiga out of job. Najua we ni shabiki wa Yanga, kama ndio hivyo basi weka swadakta wa swadakta.
Waswada.
Esieni Masala muuza mtumba soko la Karume Mkaikwani, mzee Mpili ulimwona kona gani na ngao ya hisani tena, si unajua Simba kwenye makombe ndio zetu. Jobu anacheka. Unajua mzee Mpili bwana ndio habari ya mjini hivi sasa, anatafutwa mzee Mpili. Amejificha wapi mzee Mpili? Lazaro Luvunza, rais wa Wasafi Mabibo Hostel Ubungo Mkai, napenda kumpa salamu za pongezi wachezaji wetu wa Simba, akiandika ujumbe wake. Lakini mzee wa wape salam, wape salam, pole bwana mzee wa wape salam.
Chozi limemtoka. Sasa unajua ndugu yangu Jeffrey mchokozi sana. Sasa Jeffrey anauliza eti Nugaz analia nini?
Ndio.
Kweli na maana wewe hujui kinachomliza Nugaz mpaka sasa hivi.
Mzee wa wape salam,
Na unaambiwa ukiona mtu mzima analia
rafiki yangu sana, manake leo bana
Na pia kuna mengi. Safari ya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam si mchezo.
ndio, sio mchezo. Nimtafuta mzee wa wape salam, naona simu ikawa inapepepea, simu inaita ile imepepea simu.
haipatikani,
Bwana Mkai unasemaje?
haipokelewi.
Wape salam, wape salam.
Ila sasa si muda mrefu ataanza kupokea simu zako. Si muda mrefu ataanza kupokea. Na kipindi cha si dirisha la usajili limefunguliwa.
Nakuja.
Si muda mrefu ataanza kupokea.
Basi sawa, tusikie pia maoni ya wasikilizaji ambao wanatufuatilia. Halo, katika line, habari yako?
Habari yangu ni safi. Vipi Wasafi FM?
Safi kabisa. Mimi ni Paul Mkai Mkalo wa Dimba, nipo naye George Job Nasir Alfani pamoja na Anwari Binde. Wewe ni nani kutoka wapi? Karibu na maoni yako.
Unaongea na Junior Davis kutoka Mbeya.
Haya, kutoka Mbeya. Mbona umepoa sana? We shabiki wa Yanga ama Simba?
Ni shabiki wa Msimbazi FC.
Sasa Msimbazi, mbona umepoa hivyo? Natakiwa uchangamke, ama nikupigie ngoma hapa kidogo ya Msimbazi.